Mnasemaje? Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Barsheba, priority, kitu ya muhimu ni tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi na mamlaka, ama tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na biashara yenu? Mnataka tubadilishe uchumi ama katiba? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione. Bwana, hawa watu wawache kutuhadaa ama namna gani? Tunaelewana? Tulikuwa tumepanga mambo ya vijana hawa na ajira, mambo ya wakulima na kilimo, mambo ya universal health coverage na mambo ya matibabu. Wakatuambia ati mambo ya ajira, mambo ya kilimo na mambo ya matibabu ingoje, ati kwanza wabadilishe katiba, wagawane vyeo na mamlaka, ati wananchi wangoje. Mimi nawaambia mwaka huu hawa majamaa watajua hawajui. Tunaelewana ndugu zetu? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu niwaambie hivi, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. That is our position. Mnanielewa? Vijana, nataka munisikize kwa makini, kwa sababu tunaanza na nyinyi. Nyinyi vijana, nataka munisikize kwa makini. Tunaanza na vijana, na nimesema tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawa majamaa wa handshake hawajasambaratisha mpango yetu ya Big Four. Mimi nawaambia priority number 1, tunapanga ajira ya hawa vijana, na nimesema the first 100 billion Kenya shillings tunapanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing na mambo ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, vijana wa taifa letu la Kenya, wawe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge nchi yao. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Watu wawache kiburi na madharau. Hata kama biashara yako ni kidogo, mtu asikuletee kiburi na madharau. Hiyo biashara yako ndogo ni lazima tuibadilishe kwa kukusaidia iwe biashara kubwa kesho, ndio tuweze kujenga uchumi wa Kenya na tuweke pesa kwa mfuko ya kila mwananchi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Unaona hawa majamaa wakiona mtu wa bodaboda wanaona kama ni mhalifu. Wanaona mama mboga wanaona kama hana maana. Lakini mimi nawaambia, mimi nimefanya harambee nyingi za bodaboda, nimefanya harambee nyingi za watu wa mama mboga, na mimi ninajua kazi ni kazi. Hata mpaka mzee wa kitendawili akaanza kulalamika ati mimi natoa wapi pesa ati ya kupatia bodaboda, sijui ya kupatia mama mboga. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wewe nakusamehe kwa sababu huelewi shida ya mwananchi wa chini, kwa sababu hujalala njaa hata siku moja, hujatembea mguu tupu, hujapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta ajira. Wewe huelewi shida ya mwananchi. Kazi ni kazi, my friend. Wacha kulalamika ati milioni 2 amepatiwa mama mboga, sijui milioni 2 amepatiwa boda boda. Mimi nakwambia mwaka huu, nakwambia milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Ala, amani aje watu wa hapa Barsheba. Tunaelewana? Sasa nataka munisikize, nataka munisikize kwa makini. Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 Tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways. Iko makosa tukichukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hao watu wengi? Watu wawache mchezo bwana. Kenya si yao peke yao. Ama ni aje? Tunaelewana? Hawa wananchi wa chini si mnahangaisha na Fuliza, si mnahangaisha na mashailo, hamujulikani kwa benki. Hapa watu wengi wako na simu mbili mbili, ingine imesama na Fuliza, ingine ndio unatumia sijui kwa mambo ya M-Pesa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema mwaka huu wewe ambaye unahangaishwa na Fuliza, tutakupatia pesa ya serikali kwa riba ya chini, uinue biashara yako, uache kukopa kwa Fuliza, uache kukopa kwa mashailo. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Barsheba? Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa majamaa wanasema ati huyu William Ruto ile anasema haiwezekani. Mimi hapa ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukajenga barabara kilomita 10,000, tukaunganisha stima watu milioni 8. Kupanga ajira ya hawa vijana ndio itanishinda? Watu wawache mchezo bwana. Nasikizeni watu wa Junta, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Tunaelewana? Tunaelewana my friends? Mtu asiwadanganye. Hawa jamaa wametuzoea, lakini mwaka huu watajua hawajui. This year tutatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa chini, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Ama namna gani my friends? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Tunaelewana? Na jambo la nne nataka niwaambie, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF, ili wewe uweze kwenda hospitalini ukatibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Mnanielewa jameni, watu wa Magogoni ama Barsheba? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja ama mnataka tuendelee na serikali ya mabwenyenye? Tutaunda serikali ya mahasla pamoja. Tutaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa chini pamoja. Tutaunda serikali itakayobadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko. Ama mnataka ile ya kubadilisha katiba, wale majamaa waendelee na mambo yao? Na ndio tunasema safari hii hatungojei inatoka juu, tunaanza hapa chini. Tunaanza kwa mama mboga, tunaanza kwa jamaa wa bodaboda, tunaanza kwa jamaa wa kiosk. Hapo chini ndio tumpandishe kila mtu katika ngazi ya uchumi, ile tunaitwa bottom up. Ati bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Na ndio mimi nimekuja hapa. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wangwana wa hapa Barsheba, si mnajua mimi nashindana na mzee wa kitendawili? Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Mimi nikiwa deputy president, tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 150 Kenya, tumeweka vifaa katika mambo ya hospitali. Kitendawili akiwa prime minister, kazi yake amefanya hapa Kenya iko wapi? Iko wapi? Kwani huyu kitendawili tunaletewa saa hizi ni mgeni? Si tunamjua? Kwani ni mtalii ametoka Ulaya? Si tunamjua? Si ni ule anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa fujo? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule hana agenda atitibi mtiala na naria? Ah, please my friend, tuache kudanganyana bwana. Majamaa tunawajua.
Sasa hata mimi nikiwauliza, hata bila ya kumuonea ule mzee, tafadhali mimi nikiwauliza nyinyi mkipima hii balaa ya Kenya hii, ule mzee kweli atawezana nayo? Anawezana nayo kweli? Eh? Anawezana nayo? Nafikiri kazi moja tu imebaki. Ule mzee tumsaidie, tumuweke kwa wheelbarrow, tumsafirishe express mpaka Bondo apumzike. Tumekubaliana? Wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Omar Sarai Hassan, ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu wa hapa Mombasa. Jameni, mtampatia kura huyu jamaa Hassan Omar? Hebu nione kura ya Hassan Omar, kura ya Hassan Omar.
Asante sana. Harambee! Harambee! Katika utafiti wetu inatuonesha dhahiri kwamba hii Mombasa si ngome tena ya ODM. Chungwa bovu limeoza, na katika mahali ambapo vuguvugu la hasla limenoa nanga ni katika maeneo ya Kisauni na maeneo ya Nyali na Mombasa nzima. Raila Odinga alikuja hapa Mombasa na Pwani, tukakitandawili huyo, akatuomba kura zetu ili atulinde dhidi ya unyakuaji wa Raila wa Uhuru Kenyatta, alinde mashamba yetu, alinde uchumi wetu, alinde bandari yetu, alinde vizazi vyetu, alinde watoto wetu, atulinde na mafisadi na wanyakuaji. Raila Odinga sasa anakuja Mombasa akishirikiana na Hassan Joho na Uhuru Kenyatta ambao wameichukua bandari yetu kuipeleka katika shamba la Uhuru Kenyatta Naivasha. Raila Odinga anatuomba kura zetu ili tumlinde Uhuru Kenyatta na rasilimali yake na familia yake na uwizi wake. Nataka mumwambie Raila Odinga kitu moja. Bob Marley, na mumfikishie huu ujumbe. Bob Marley alisema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na sisi watu wa Mombasa, vizazi vipya vya Mombasa, hatuna haja tena kukodisha ukombozi. Kama wao wako na Orengo, sisi tuko na Muhammad Ali. Kama wao wako na Anyang' Nyong'o, sisi tuko na Aisha Jumwa. Kama wao wako na yoyote, sisi tuko na mashetani. Safari hii ni mundu kwa mundu mpaka turegeshe mashamba yetu, rasilimali yetu na bandari yetu. Namwambia Uhuru Kenyatta, kabla bandari haijafika kwenu Naivasha, vile ulivyoharibu uchumi wa Mombasa kwa jeuri, sisi mahasla tutakupeleka kwenu wewe na kitandawili, alafu kwa hiyo hiyo jeuri sisi tutarudisha bandari Mombasa ili turudishe ajira kwa vijana na kurudisha bandari Mombasa. Hassan Joho na Abu Joho wakaweka bango la Portside siku ya kwanza bandari ilipokuwa yahamishwa kwenda ICD Nairobi, na wakapawa kandarasi. Abdul Samad akapawa kandarasi. Huyu ndugu yetu Shahbal ametunyakulia shamba letu la Buxton. Mimi Hassan Sarai sendi kulinda rasilimali, sina biashara, sina hera wala ihsani na Uhuru Kenyatta. Mimi nitakwenda kulinda kitu kimoja tu, raia wa Mombasa, rasilimali ya Mombasa na watu wa Mombasa. Na mimi namwambia Uhuru Kenyatta, namwambia mzee Kitandawili, wewe ujue ile imani na usaliti uliowafanyia watu wa Mombasa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, magharibi hii inshallah watu wa Mombasa watakupeleka nyumbani, uende retirement, kitandawili kitakuwa ni huko kwenu. Ya mwisho, kabla sijamalika ndugu yangu Mohamed Ali, ya mwisho, sisi watu wa Pwani Sisi watu wa pwani, wacheni hiyo kelele bwana. Sisi watu wa pwani tumechukuliwa kuwa mafala. Watu wanatuona sisi ni watu wa kuongojea nazi zetu kuanguka. Kenyatta wa kwanza wakaja wakachukua mashamba hapa ndani ya Mombasa. Kenyatta wa pili akachukua shamba letu la bandari. Mimi na William Ruto na kina Aisha na kina Muhammad tumekubaliana tutatatua kikamilifu masuala ya shamba, na tajiri yoyote, bepari yoyote ambaye atakaye kujaribu kunyang'anya raia wa chini shamba, sisi tutakusaka na tutakuonesha ile kitu hujaona. Watu wa hapa Kisauni, tutatatua mambo ya ardhi kikamilifu, tutarudisha bandari. Kwa vile wakati umekuwa mwingi, tutarudi tena na tena na tena. Na mimi naomba kwa imani yenu munipatie kura ya ugavana. 2017 mulininyima, na muangalie sasa tumepoteza miaka 10 kwa yule mzee Madevu na Katerina. Na waomba kwa imani na kwa ihsani munipe fursa hii kama kijana mwenzenu, kama mtoto maskini, kurekebisha maisha yenu. Na mimi nataka kuona sasa vile tumekubaliana kwa mikono, nani amesema chama ni UDA? Nani au tukubaliane tena, nani amesema rais ni William Kipchirchir Samoei Arap Ruto? Mikono. Na wale ambao inshallah kwa uwezo wa Mungu watanipa mimi Governor Hassan Omar Hassan Sarai niwe governor wa Mombasa, kwa mikono. Na wale watakao sasa, nichukue fursa hii nimwalike mbunge wa Nyali, si mwingine isipokuwa Simba wa Mombasa, Muhammad Ali.
Haya haya, harambee, harambee! Rais mtakiwa wa Jamhuri ya Kenya, karibu Nyali. Hii ndiyo jeshi yangu ya nchi kavu. Hawa ndio watalinda kura yako. Mimi nataka niseme hivi, leo sina mengi, lakini nataka kumwambia Uhuru Muigai Kenyatta, kwa vile umekubali kuingia uwanjani tucheze, tutacheza ngoma vile unataka. Tunataka tumwambie Uhuru Muigai Kenyatta, wewe na serikali yako mulichukua bandari yetu ukaipeleka mpaka kwa shamba yako kule Naivasha. Wewe na serikali yako mumeua watoto wetu. Wewe na serikali yako mumechukua ardhi yetu. Tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu atupe uhai, tutaregesha bandari Mombasa. Tuko pamoja? Si munataka turegeshe bandari hapa? Si munataka? Na Uhuru tu Kenyatta tunakuambia wakati wa kukuogopa umepitwa na wakati. Safari hii tutabanana sako kwa bako. Pili, nataka niseme hivi, ile muungano ya matapeli eti wanajiita Azimio la Umoja, Wakenya wameungana na hawataki kujua masuala ya azimio la utapeli. Tunataka kuwaambia hivi, wakati ambapo nyinyi munakaa kila siku mkizungumza ya Ruto, sisi Kenya Kwanza tunataka bei ya chakula ipunguzwe. Tunataka mafuta ya uto ipunguzwe bei. Tunataka unga ngano ipunguzwe bei. Tunataka sukari ipunguzwe bei. Gesi zipunguzwe bei, ili watoto wetu wapate chakula waweze kwenda shuleni. Ya mwisho, niko na ujumbe kwa ule jamaa wa mandevu, ule Katerina, ule mwanaume kama binti. Nataka kukuambia hivi, safari hii hatutakubali Akili ndogo itawale akili kubwa. Namwambia tena, wewe Ali Hassan Joho na wewe Abu Joho, Ruto sio rika yenyu. Kujeni muanze na mimi Mohamed Ali kabla mfike hapa. Wangapi watampigia kura William Ruto? Munasema ukweli? Mutampigia Ruto? Mutampigia Ruto? Wangapi wa Ruto hapa? Wangapi watampigia kura? Short but tough. Huyu havuti shisha, huyu si Katerina, huyu amesoma. Wangapi watampigia kura Hassan Omar? Si ametosha? Hassan Omar akicheza pale mbele, mimi nikae midfield, si Mombasa tumemaliza? Na William Ruto ako pale juu, si kazi imeisha? Tunataka tufukuze hiyo Azimio la Umoja hapa Mombasa. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wakati Raila Odinga alikuwa waziri mkuu wa Kenya, wakati wa serikali ya nusu mkate, wakati huo aliweza mwajiri James Aggrey Orengo kama waziri wa ardhi. Muliregeshewa ardhi zenyu? Muliletewa maendeleo? Mambo ya Tibim Tialala imepitwa na wakati Mombasa. Sisi tunasema safari hii tunataka serikali ya wana Mombasa, tuunde Mombasa, tukomboe vijana wetu, tuondoe dawa za kulevya ili vijana wetu wapate kazi. Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu awabariki na tarehe 9 tuwe pamoja. Takbir! Takbir!
Na ndugu yetu Mashetani kutoka kule Lungalunga. Tumetembea na chairman wetu wa UDA ndugu yetu Johnson Muthama senator. Tumetembea na yule aliyekuwa deputy speaker wa bunge la Senate ndugu yetu Kithure Kindiki senator wa Tharaka Nithi. Tumetembea na yule aliyokuwa anasema ndugu yetu Kimani Ichung'wah kutoka kule Kiambu. Tumetembea na ndugu yetu yule mjumbe maalum wa nani hiyo Sankok. Sasa pia nataka kutambua baadhi ya viongozi wa hapa. Yuko yule anawania useneta ndugu yangu Mwaguya Hamisi, ndio. Tuko na yule anawania useneta pia ndugu yangu Muhammad Amir. Tuko na mbunge mtarajiwa wa Kisauni ndugu yetu Mbarak Hamid wa UDA. Tuko na mama wakili Fatma Barayan anawania uwakilishi wa kina mama. Tuko na mama mtetezi ndugu yetu Abdullahi Miraj anatetea uwakilishi wa kina mama. Tuko na pia Afia Rama, tuko na vile vile mama yetu Ilham Taisir. Tuko na wale wanatetea viti hapa Magogoni. Tuko na ndugu yetu wa pale anaitwa Amani Tinga. Tuko na vile vile Daniel Jando. Tuko na vile vile ndugu yetu Baya. Tuko na wale wanawania viti hapa Mjambere. Tuko na ndugu yetu Muhammad Farid. Tuko na ndugu yetu pale Mabadi Maka, na tuko na yule ndugu yetu mwingine. Kwa hayo mengi, tuko na huyu anatetea kiti cha ubunge kule katika Changamwe, Nicholas Mutuku. Tuko na organizing secretary anatetea kiti cha Jomvu anaitwa Karisa Nzai. Na wengi na wengi na wengi na wengi watu. Tuko na shangazi wa taifa Aisha Jumwa katika gari, na wengi na wengi.